Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametaka utafiti ufanyike zaidi ili kuweza kugundua mabonde mengi yanayofaa kwa ajili ya uchimbaji visima vitakavyoongeza uzalishaji na upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dodoma. Waziri Aweso ameyasema hayo akikagua mradi wa maji wa Nzuguni ambapo amepokea mabomba yatakayotumika katika kusambaza maji maeneo ya Nzuguni, Ilazo, Swaswa na viunga vya jirani. Hadi sasa visima vilivyochimbwa katika eneo hilo ni visima vitano vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 7 kwa siku.
Kama wizara tunatambua mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ni takriban lita milioni 133, na uzalishaji wetu kupitia mamlaka yetu ya maji DUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 68. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 65. Sasa tuna mipango mikubwa ya kimkakati ambayo ni ya muda mrefu, mathalani juu ya ujenzi wa bwawa la Farkwa, lakini pia kuyatoa maji ya ziwa Victoria na kuyaleta katika jiji la Dodoma. Na sisi kama Wizara ya Maji tukasema lazima tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunachimba visima pembezoni mwa jiji ili wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nitumie nafasi hii kuwapongeza management nzima ya DUWASA, lakini management ya Wizara ya Maji, rasilimali za maji kwa namna walivyofanya kazi kuhakikisha kwamba wamepata hili eneo lina maji mengi. Kwa hiyo tutatumia kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yana uwezo, kwa maana visima vitano vina uwezo wa kuzalisha lita milioni 7 kwa siku, ambapo zaidi ya 11% itaweza kuongeza katika uzalishaji. Utoaji wa fedha katika mradi huu kusiletwe kisingizio chochote. Tumeraise certificate, lazima fedha yake itoke. Tumekubaliana kwamba mradi huu unakamilika mwezi wa 8. Vivyo hivyo basi mradi lazima ukamilike mwezi wa 8. Watu wa Dodoma wanaochotaka ni maji. Ukipita maeneo mbalimbali kila kukicha ujenzi unaongezeka na mahitaji yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la dharura. Kwa hiyo fedha zake pia utoaji wake uwe wa dharura ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini eneo lingine kwa wakandarasi hamna kisingizio. Najua mkurugenzi, sisi tulivyokuwa tunagawa mfuko wa maji ulisema kwamba mnahitaji advance payment. Tumetoa zote na tumefarijika kuja hapa, vifaa ambavyo kwa maana ya mabomba yameweza kufika site. Hii imetupa faraja kubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kuhakikishia kandarasi yoyote ambaye ataraise certificate tutailipa kwa wakati. Kwa hiyo msilete visingizio kwa maana tunakuja kukagua mradi alafu unakuja unamkuta tu mtu mmoja anachimba chimba, wakati kumbe wewe una uwezo wa kuhaya timu kubwa na ikafanya kazi kwa wakati tukamaliza ili tukaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo huu ni mradi wa haraka na ni mradi ambao kazi yake ni tofauti sana. Na nimuombe na kumtaka mkurugenzi wa DUWASA nikupongeze kwa kazi nzuri, lakini mradi huu kama nilivyotangulia usiwe tena wa visingizio, mara design sijui tufanyie tuipitie, mara sijui pampu. Tunatambua kabisa hapa panahitajika pampu kwa ajili ya kupampu maji. Iagizwe mapema. Wakati uchimbaji wa haya mabomba ambapo yanafukiwa, basi pampu ipatikane mapema. Hata huko baadhi ya maeneo bado hayajafikiwa, lakini wananchi wanaanza kuyatumia maji, wanaanza kuyaona. Kwa hiyo hapa pampu ipatikane kwa haraka ili wananchi waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lingine ambalo nalisisitiza kwamba maendeleo yana gharama. Hapa tumechimba visima na wananchi wanahitaji maji, tunaenda kuwapatia maji. Lakini kuna wananchi wana makazi yao. Ujenzi wa mradi huu manake kuna baadhi ya wananchi lazima watupishe. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Nzuguni kwamba kila mwenye stahiki ya kulipwa haki yake atapatiwa haki yake. Kila mmoja ambaye anastahili kulipwa tutamlipa, lakini kwa yule ambaye hastahili kulipwa hatolipwa. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, na uzuri mstahiki meya ni mjumbe wetu wa bodi, niwaombe tu kwa kuwa hii ni haki yao, lazima wapatiwe kwa haraka. Kwa hiyo tusaidie juu ya usimamizi wa tathmini hiyo ifanyike haraka, ili na sisi kama wizara na katibu mkuu yupo, hela yetu tuweze kuilipa kwa haraka ili tuendelee na majukumu mengine. Hii isiwe sababu tena ama kikwazo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Tumeona pilot ambayo tumeifanya hii jitihada, Kwa kuweza kupata hivi visima vitano vimeweza kuzalisha lita milioni 7. Tuna uwezo kupitia timu yetu ya mabonde kufanya utafiti wa ziada na kuweza kugundua mabonde kama haya ili kuweza kuyazuia mapema na kuendelea uchimbaji wa visima, kwa sababu magari tunayo, Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo ili tuongeze visima vingi ili wananchi wa jiji la Dodoma waende kupata huduma ya maji safi na salama. Sisi tunaendelea na uwekezaji wa ujenzi wa mradi mkubwa wa Farkwa, fidia imeshalipwa. Sasa hivi tunaenda katika hatua kumpata mhandisi mshauri, baadaye kupata mkandarasi kuhakikisha kwamba juu ya ujenzi wa mradi huu mkubwa. Lakini tunawatakia kila laheri.
Wateja wapatao 75,968 wataweza kupata maji haya ambayo tutayapata hapa katika maeneo ya Nzuguni, baadhi ya maeneo ya Kisasa, Ilazo na Swaswa. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoka tarehe ya kusaini mkataba na kupokea malipo ya awali. Hivyo mradi huu umeanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na utakamilika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. DUWASA tunafikiria zaidi na wakandarasi wako hapa kwamba tutekeleze kabla ya muda huo wa miezi 6. Kama ikiwezekana tufanye hata miezi 5 au 4 na nusu ikiwezekana. Gharama za mradi, Mheshimiwa Waziri, ni tunayo mikataba minne ambayo ina thamani ya bilioni 4.79 bila VAT. Lakini pia DUWASA inatarajia kuongeza mkataba mwingine wa uchimbaji wa visima 5 pamoja na kazi ya nyongeza ya zabuni na ununuaji wa pampu ambayo inaweza ikaongeza gharama kwenda mpaka shilingi bilioni 4.8. Tunataka tuongeze visima vingine 5, hasa ni baada ya kufanya kazi kubwa kupitia idara yako ya rasilimali za maji na kuonekana kwamba bado kuna maeneo mengine katika eneo hili ambayo tunaweza kukutana na maji mengi zaidi ya haya mwanzoni ambayo tumeyapata.
Mradi huu utatusaidia kwa mambo mengi. Kweli tulikuwa na shida ya maji, DUWASA wametuona, wametuletea maji. Maana mama zetu, dada zetu walikuwa wameshasumbuka sana na ndoo vichwani. DUWASA wametuona, wametuletea maji.
Uliokuja sasa utasaidia eneo hili na maeneo mengine pia yatakuwa yametusaidia vya kutosha, na sisi tutaonekana wanaposema tunaishi jimbo la Dodoma mjini, sisi tulikuwa tunafikiria tunaishi Dodoma vijijini kwa sababu tulikuwa hatuna maji. Na tunashukuru sana serikali kwa ajili ya kutuona na kuja kutujengea kisima hiki cha maji. Maji haya yatatusaidia sana.